Kristo mahali popote ulipo mpendwa, Yesu anakupenda, ana mpango maalum kwa ajili ya kila mmoja wetu, nasi pia tunampenda Bwana. Hatupendi tu na sisi tukawa hatumpendi, mbali anatupenda na sisi pia tunampenda. Jumapili ya leo ambayo ni Jumapili ya baraka ambayo Bwana ameifanya ili tukafurahi na kushangilia ndani yake. Na kwa hivyo ni nakukaribisha kwa moyo mkunjufu katika kipindi hiki kifupi asubuhi ya leo. Ningalipenda nikujulishe tu ya kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai anakupenda na ana makusudi mema na maisha yako. Ukiwa unahitaji ambalo ungalipenda tuombe wakati ambao tunaendelea na kipindi, utaandika ujumbe mfupi kwa 0792 289 068, 0792 289 068. Wacha tuombe. Libarikiwe jina lako Bwana mtakatifu, kwa sababu ya kila mtu anayenisikiliza asubuhi ya leo. Makusudi yako na mpango wako ni kwamba umfikie huyu mpendwa. Wengine wameshushika moyo kwa mambo yanayo wakumba na mambo yaliyowakumba. Ninavunja kila uwezo wote wa giza, naondoa kila vitu vya kufunga macho, ili macho ya watu wako yakatiwe nuru, wakauone mwangaza wa neno lako na nuru ya ufalme wako. Asante Bwana, maana wewe ni mwaminifu. Sema nasi kwa maana tunakupenda tena tunakungoja. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Jina langu ni Apostle Fred Munyao na ninaongea na wewe moja kwa moja kutoka hapa jijini Nairobi, ukiwa eneo lolote lile uliopo, eneo la Meru, Embu, Tharaka, Kitui, Mwingi, Machakos, Murang'a, Kirinyaga, Embu, maeneo ya Loitoktok, Kajiado, maeneo ya Taita Taveta, eneo lolote lile la Makueni, mahali popote ambapo unatupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo anakupenda, ana makusudi ambayo angependa ayatimize. Maandiko inasema ya kwamba I know the plans that I have concerning you, they are plans of good and not of evil. Yani ni mipango ya wema na wala sio ya ubaya. Mungu anasema ninaijua mipango nilionayo kukuhusu wewe, ni mipango ya wema na wala sio ya ubaya. Vile vile maandiko inasema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu mpaka akamtoa mwanaye wa pekee, ili yeyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na mstari wa 17 unasema maana Mungu akumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Ninataka niongee na wewe mpendwa, mahali ulipo. Yesu anapokuja kwenye maisha yako, haji akufinyilie zaidi. Hapana, makusudi ya Mungu ni kwamba mahali ulioko sasa ndio the lowest you can go. Hapo ndipo chini zaidi unaweza ukashuka. Na kwa hivyo Yesu anakuja ili aimprove kwenye maisha yako. Yesu anakuja ili ainue maisha yako. Yesu anakuja ili ayaboreshe maisha yako. Yesu anakuja ili usipotee, bali uwe na uzima wa milele. Yesu amekuja ili mahali ulipo, kama mambo yalikuwa yaendi vizuri, yaanze kwenda vizuri. Kama ulikuwa upati, ukienda kutafuta kuanzia kesho uanze kupata. Kama ulikuwa haupendwi, uanze kupendwa. Kama ulikuwa Hauonekani, umefunikwa, umegubikwa na giza mpaka uonekani. Hata ukifanya interview hakuna anayekuitia kazi. Yesu amekuja ili ukiwa unaelewa uweze kuingia kwenye eneo la mwangaza wake, kwenye nuru ya Kristo, ili pale kwenye nuru utaonekana, utaolewa, utapata watoto wako, utapata biashara yako, utapata kazi yako, utapata neema itakayokuwezesha kutembea kwenye utele, kwenye siku za maisha zilizobakia, kipengele cha maisha kilichoko mbele. Mungu amenituma kwako nikwambie hivi, ana makusudi yaliyo mema, anakupenda wewe sana, na ndiyo maana amenituma mimi kwako ili nikwambie hivi ya kwamba mahali ulipo ndiyo chini ya kabisa, ambapo akiingia ataweza kukuinua kutoka pale ili usishuke zaidi. Watu wengi wameshuka kupita kawaida kwa sababu hawakumuinvite Yesu, hawakutaka Yesu aje, hawakutaka Yesu achukulie kwenye maisha yao. Na kwa hivyo ingawaje opportunity ilikuwa, walichagua dini badala ya Yesu, walichagua kanisa badala ya Yesu, walichagua mchungaji badala ya Yesu, walichagua mganga badala ya Yesu, walichagua kuwaamini wanadamu, lakini Yesu wakamwacha hivyo tu. Ndiyo maana maisha yao yamegubikwa na giza nene, wamegubikwa na giza ambao ni totoro, ambayo hawaelewi wataponaje, watapenya namna gani, watapitaje hapo ambapo wamekwamia. Lakini Yesu amenituma leo nikwambie, pamoja na chang'aa yako, pamoja na umalaya wako, pamoja na pombe zako, pamoja na kukasirika kwako, pamoja na kusumbua watu kwako, Yesu angali anakupenda, ana mpango maalum na maisha yako. Amekusudia ya kwamba usipotee bali uwe na uzima wa milele. Pamoja na kwamba mpaka hapo hiyo miaka umekaa haujampendeza Bwana, haujakubaliana na yeye, umekuwa ukienda njia yako, umekuwa klabu ndio kila siku, lakini Yesu anakuita leo, anakwambia njoo kwangu wewe usumbukae na kulemewa na mizigo mizito, na mimi nitakupumzisha. Ni wakati wako wa kupumzishwa na Bwana. Mizigo ya magonjwa, mizigo ya kukosana kwenye familia, mizigo ya kutoelewana na watoto wako, mizigo ya kutopata kazi, mizigo ya kusumbukia maisha haya, unasikia kujiua. Yesu anasema usijiue kwanza. Sikiliza, Yesu anasema mpokee kwenye moyo wako, na kuanzia pale utakuwa na mwanzo mpya. Utaiona neema, utaona nguvu zake, utaona uaminifu wake, utaona ukuu wake. Sisi tumemuona Yesu. Yesu ametutoa kwenye vifungo, kwenye magereza ya giza, kwenye ulevi, kwenye bangi, ametuleta kwenye nuru yake. Na leo hii tunajua ya kwamba hakuna haja ya kukata tamaa. Yesu anakupenda, makusudi yake ni mazuri. Atakuchukua kwenye mkono wake wa kuume, atakuinua, akuinulia kiwango. Utapita laana ya ukoo, utapita laana ya mtu yeyote ambaye amewahi kukulaani. Yesu akiwa ndani yako, laana ya ukoo haitapenya, kutolewa hakutapenya, kutopata hakutapenya. Utapata vitu vyako, mali yako itarejea, akili zako zitarudi, idea zako zitarejea, zitakuzalia matunda. Anaitwa Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Na siku ya leo unaweza mwambia karibu kwangu. Ukimwambia karibu, anasema ataingia na atakula pamoja na wewe. Ningalipenda niombe na wewe katika jina la Yesu Kristo. Hebu na tuombe. Libarikiwe jina lako Bwana Mtakatifu, kwa sababu ya neno lako ambao imepita kwetu kwenye siku ya leo. Kuna mwanadamu ambaye anasumbuka, kuna mtu ambaye amefika mwisho wake. Ninaamuru kuanzia leo, enyi mashetani mliomfikisha mwisho wake, ninawafunga kwa jina la Yesu. Nafungua akili, nafungua mioyo, nafungua nia, nafungua mawazo kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia neema ya Bwana ikakite.
Mizizi kwenye maisha yako, na kuanzia leo ninafungua maisha yako. Natangaza wewe sio yule wa kale. Neema ya Bwana ambayo imeshuka ikakuokoe kutokana na giza, ikulete kwenye nuru kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia uponyaji wa magonjwa, inalaani kila magonjwa yote yaliyokusumbua, na ninakupandia baraka kwa jina la Yesu Kristo. Kama uko pale na unasema, mhubiri, mimi sijampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na ningalipenda leo nimpokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ama ulikuwa umeokoka na ukarudi nyuma, ninaomba ukubali uombe maombi haya nyuma yangu kwa imani, na Yesu ataingia ndani yako. Sema, Bwana Yesu Mwokozi, nisamehe dhambi na makosa, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa. Sema amen. Libarikiwe jina lako Bwana kwa sababu ya mpendwa huyu ambaye amekupokea kwenye siku ya leo. Ninavunja maroho yarudishao watu nyuma, ninampandia baraka na uwezo wa Roho Mtakatifu, na kutoka leo pokea neema ukamuone Mungu katika nchi ya walio hai. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Ukipenda kuwasiliana na mimi, unaweza nipigia simu ama uniandikie ujumbe mfupi. Kama umeomba maombi ya wokovu, piga simu yako sasa hivi, nitaomba na wewe binafsi na Yesu atakubariki. Hiyo namba ya simu ni 0792 0792 289 289 068. Sema 0792 289 068. Hiyo ndiyo namba ambao unaweza ukaitumia ukanipigia simu 0792 289 068. Tutaomba na wewe na Bwana wa neema atakubariki. 0792 289 068. Piga hiyo namba ya simu tuombe na wewe na Bwana akubariki. Nitaombea watu wa kwanza watano, alafu sisi tuingie kwa ibada. Mungu akubariki kwa jina la Yesu Kristo, amen. Na ngoja simu yako, nimesema ni 0792 289 068. Ndiyo namba ya simu ambayo unaweza kuwasiliana na sisi na Bwana wa neema atakubariki. 0792 289 068. Naamini ya kwamba utaweza kupokea, tutaweza kupokea simu yako na Bwana wa neema atakubariki. Unaweza piga hiyo namba ya simu dakika 2-3, tuombe na wewe alafu tuingie kwenye ibada na Bwana wa neema atatubariki. Amen. Hallelujah. Mshindi Radio, hello?
Hello.
Ndiyo, Mshindi Radio.
Hello.
Ndiyo, tunakusikia. Naongea na nani?
Naongea na Mwanzio
Mwanzio kutoka wapi?
kutoka Mavindini.
Mavindini. Umeokoka ndugu yangu?
Nimeokoka lakini kuna shida.
Aha, ungependa tuombee jambo gani?
Nataka uniombee.
Aha. Nataka nikuombee jambo gani? Nikuombee jambo ipi?
Niombee bwana.
Halo?
Hello.
Unataka tukuombee jambo gani?
Najua kuna shida. Nimeoa na mke wangu akaenda. Kuna shida nyingi inaendelea hapo.
Umesema umeokoka?
So naomba.
Kanisani unaenda wapi?
Enda
Nipigie baadaye, nasikia wewe hutokei vizuri. Nataka kuomba tu kama hujatokea vizuri. Nipigie baadaye tuombe na wewe.
Sawa.
Halo, Mshindi Radio.
Ni vizuri wakati ambao unapiga simu, piga simu hiyo ya 0792289068. Hello Mshindi Radio. Hello. Ndiyo, naongea na nani?
Hello.
Mshindi Radio, hello.
Hello.
Hello, tunaongea na nani?
Naongea na Angeline Mtani
Angeline kutoka wapi?
kutoka Kitui.
Angeline sema.
Nataka uniombee
Aha.
kwa ndoa yangu kuna mashindikano sana.
Aha.
Na bwana wangu alishaenda Nairobi,
Aha.
alafu vile alienda Nairobi nimejifungua mtoto,
Aha.
na vile alirudi huku kukuja kuona mtoto akarudi kabisa, na mahali tulikuwa tunakaa akahama hapo, akaenda mahali pengine na hakuniambia ni wapi. Sasa nikimwambia niko na haja ya kwenda huko, ananiambianga hakuna nafasi yangu Nairobi.
In short akatoroka.
Yeah.
Wacha tuombe. Umeokoka?
Yeah.
Uliokoka lini?
Kitambo 2019.
Libarikiwe jina lako Bwana mtakatifu kwa sababu ya hii ndoa. Hii ndoa na ikabidhi kwako, na laani kila uwezo wote wa giza, na vunja kila maroho yote machafu, na ninapanda maelewano. Huyu mzee namfurusha kule ambako amefungiwa kwa jina la Yesu Kristo, namrejesha kwa mke wake kwa jina la Yesu. Tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Atakuja.
Amen.
Amen. Barikiwe sana.
Amen.
Amen. Amen. Kuna mtu ameandika message hapa, amesema tumuombee. Amesemaje? Amesema praise the Lord. Anasema ako kwa shida ya ndoa. Aha.
Muombee. Amesemaje?
Punguza redio, punguza redio ndio tukusikie.
Amesema
Punguza redio.
Amesema ako kwa shida ya ndoa.
Ukipiga simu tafadhali punguza redio ndio uweze kutusikia na sisi tukusikie. Aha. Lilian, tunakuombea kwa Bwana kwa jina la Yesu Kristo, na amuru pona kwa jina la Yesu. Mshindi Radio, hello.
Hello, praise God.
Amen.
Naitwa Masi, nimetoka Makueni.
Nani?
Masi kutoka Makueni.
Masi kutoka Makueni.
Mimi nataka uniombee
Aha.
kenye Mungu ameweka ndani yangu niendelee kufanya kazi.
Baba, kwa jina la Yesu, kipawa hiki tunakichipua kwa jina la Yesu Kristo, kikainuke na kuendelea kufanya kazi kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Ubarikiwe sana. Makueni tunakuja, tutawatangazia siku gani tunakuja Makueni.
Sawa, tutakuja mkitangaza.
Amina. Wacha tupokee simu ya mwisho na Bwana atawabariki ili tuingie kwenye ibada. Na mwingine ambaye amesema ndoa yake na afya yake, tunatangaza amani na uponyaji kwenye ndoa yako na kwenye afya yako kwa jina la Yesu. Mshindi Radio, hello. Mshindi Radio, hello.
Hello.
Hello, Mshindi Radio.
Naitwa Faith kutoka Kirinyaga.
Aha.
Ningetaka uombee mama. Mama amekuwa msick high blood pressure kama miaka 3 hivi.
Ndio. Anaitwa nani mama?
Mama anaitwa Margaret Wakobi.
Na wewe umeokoka?
Nimeokoka.
Aha. Acha tuombe. Libarikiwe jina lako Bwana kwa sababu ya mama ambaye amekuwa mgonjwa blood pressure. Ninailaani kwa jina la Yesu Kristo, na amuru ewe blood pressure ukakauke kutoka kwa Margaret kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia uponyaji juu yako kwa jina la Yesu, tumeomba na kuamini. Amen. Tumepokea simu ya mwisho, ninaona kuna nyingine hapa lakini Sasa niombee, sababu niliokoka hivi karibuni, nishikilie bila kurudi nyuma. Natangaza kwamba utasimama, hautarudi nyuma kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Mtumishi, niombee, mimi ni mgonjwa, ni Joseph Mbweka. Niko hapa Kitui Mulundi. Mungu akubariki sana. Na hapo Mulundi kuna kanisa letu la CCMI kwa Pastor Salim, unaweza tutembelea hapo. Mshindi Radio, hello.
Hello.
Yes.
Sasa
Yes.
nahitaji maombi yake, niko Kitui najisikia poa.
Naongea na nani?
Winfred.
Eh?
Winfred.
Winfred, eh?
Eh.
Uko unajisikia namna gani?
Sikia mzuri, mwili wangu uko na pressure,
Eh,
diabetes.
Acha tu. Libarikiwe jina lako Bwana Mtakatifu, kwa sababu ni Mungu unayetuponya magonjwa yote. Inalaani kisukari yote kwa jina la Yesu Kristo na blood pressure, na ninaamuru ya kwamba mwili wako ukawe mzima kutoka leo na kusonga mbele, ukafanikiwe kuwa na amani na afya njema kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Wewe umeokoka? Umeokoka?
Amen.
Umeokoka?
Eh, nimeokoka.
Ubarikiwe sana. Tumalizie hapo. Naona ujumbe mfupi hapa mbili, tumalizie nazo. Ombea familia yetu, iko na shida ya mashetani. Ninalaani hayo mashetani kwa jina la Yesu Kristo. Mwingine anasema, "Pastor, ningependa uniombee wokovu wangu uwe imara, pia mawazo yangu yawe rahisi kuelewa na masomo. Naitwa Maithia." Maithia, kwa jina la Yesu upate kuelewa vizuri kwa jina la Yesu Kristo, na kwenye wokovu na kuombea kusimama na kushinda kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Kuna mtu mwingine ameandika ujumbe mfupi anasema, "Niombee, niko na shida ya familia na spirit slowness of things and backfiring of anything I'm promised. Natangaza kisirani na balaa na mikosi hiyo ninaifutilia mbali na kupandia baraka kuanzia leo na kungeuzia neema ikakuangazie wewe na ukauone mkono wa Bwana katika nchi ya walio hai. Mungu akubariki sana na akutendee wema, na neema yake ikawe juu yako. Mungu awabariki sana. Bye bye, tuonaneni kwa ibada na Mungu wa neema awabariki. Nakuja pale Katangi mahali kunaitwa Etithine. Nitakuja pale tarehe 1 ya mwezi wa 4, tutakuwa na ibada moja hapo kuanzia saa 4 asubuhi, ibada moja na Mungu atakubariki. Jiandae uje pale, tutaonana na wewe pale na tukuombee, na Bwana wa neema atakubariki. Nitakuwa pale Matuu Saturday ya tarehe ngapi hiyo? Saturday inayofuata tarehe 1 itakuwa ni tarehe ngapi? Tarehe 2, tarehe 3, tarehe 3 pale Matuu, kwenye kanisa la Christ Transformation Gospel Center. Tunakukaribisha na Bwana wa neema atakubariki. Mungu awabariki sana na neema yake iwatoshe na muone Bwana kwenye ibada zenu. Wote ambao mnaelekea kwenye ibada, pelekeni salamu zetu kwa wachungaji na kwa makanisa ambao mahali ambapo mnashiriki kwenye siku ya leo. Bwana awabariki sana. Amen. God bless you. Bye bye.